Karibu sana we mtazamaji wa CMB Bright TV. Nimekuambia leo Instagram package tuko Kibaha hapa maili moja kuzungumza na ndugu yetu bwana mtumishi wa Mungu ambaye ameamua kuwekeza muda na nguvu zake kulihudumia taifa katika kuendelea kumfahamu au kutenda yale ambayo Mungu ameagiza kwenye kitabu na kwenye vitabu mbalimbali vya kiimani. Mimi naitwa Modizo na hii hapa ni CMB Bright TV. Tayari tuko na mtumishi wa Mungu. Kwa ufupi atatuambia anaitwa nani na huduma zake anazitoa wapi.
Kwa majina mimi naitwa Prophet Thomas Jafar, napatikana Kibaha maili moja katika huduma inayojulikana kwa jina la Jesus Life Church. Ipo hapa katika uwanja wa Nyuki maarufu, watu wanafahamu hivyo. Yeah.
Kwa ambaye anakutazama pia anaweza akajiuliza, mmoja wa watumishi ambao nimekutana nao huyu ni kijana zaidi.
Yeah, ni kweli, na hiyo kitu imekuwa ikijaribu kutafairisha watu wengi sana kwamba imekuwaje mbona kijana, na tumeshazoea watumishi wengi wakiwa ni ambao age kidogo imeenda kwenye 40, 50 na kuendelea, lakini imekuwa tofauti sana kwangu mimi kwamba kwa nini ni kijana. Lakini mimi naweza nikasema kwamba namna ambavyo Mungu anaweza akakuita angalii umri. Hata tukiangalia katika maandiko, asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu ambao wengi Mungu alikuwa anawatumia, wengi walikuwa ni vijana. Ukiungana wakina Daudi, wakina Suleimani, wengi sana. Hata Yesu mwenyewe pia kipindi ambacho anaanza kazi hakuwa mzee, alikuwa kijana. Kwa naye Mungu siku hizi anatamani sana kutumia vijana katika kuifanya kazi yake.
Bila shaka unaendelea kufurahia haya machache ambayo tunazungumza na mtumishi wa Mungu kutoka hapa Kibaha maili moja. Tumezoea kwa Tanzania wakitajwa watumishi kutoka Mbeya, yani huwa tushangai, lakini wakitajwa maeneo mengine huwa kidogo tunajiuliza. Wewe ni moja ya mtumishi kutoka mkoa wa Mbeya?
Yeah, mimi ni mtu ambaye nimetokea Mbeya, japo nimezaliwa huku Kibaha, nimekulia Kibaha, lakini wazazi wangu ni watu wa Mbeya, baba yangu pamoja na mama yangu wote ni watu wa Mbeya. Kwa asili yetu sisi ni watu wa Mbeya.
Nikushukuru kwa maelekezo hayo machache, bila shaka hata mimi nimekufahamu sasa vizuri, lakini ambacho kimesababisha nije hapa leo ni kitu kimoja tu ambacho nimeona tuje tuzungumze na mtumishi kijana mwenzetu ambaye amewekeza muda na nguvu kwenye kuwahudumia raia wa Tanzania kwenye upande wa kuhakikisha sasa wanashikamana na yale ambayo ameelekeza Mungu. Tumeona sasa hivi janga la kuibuka kwa manabii mbalimbali na kuanzisha makanisa yao. Hii kidogo inatuchanganya raia, lakini bado hata ukichanganyikiwa haupati majibu. Nikaona mimi siwezi kuumiza kichwa. Hivi sababu iko wapi? Nini sababu ambayo inapelekea sasa watumishi wanakuwa wengi kila kukicha?
Kwanza kabisa mimi ningependa hili jambo nilifafanue kwa kina, kwa sababu miongoni kati ya vitu ambavyo imekuwa ikiwaumiza kichwa watu wengi sana, kwa nini kumekuwa kuna maongezeko ya watumishi wa Mungu, manabii wakiwemo mbalimbali, na kupelekea hata watu kushindwa kuwaamini, kujua yupi ni wa kweli, yupi ni wa uongo, na wapi twende, wapi tusiende. Hii kitu imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana. Lakini mwanzo kabisa naweza nikaanza kuelezea kwamba hili jambo si kwamba limetokea tu, ni kitu ambacho kipo. Na siku moja niliulizaga swali pia kama hili, lakini nikajaribu kulifafanua kwa namna tofauti sana. Nikasema mahali popote ukiambiwa kitu original kipo, maana na fake. Yes, kipo, maana hakiwezi kawa original fake hakuna. Maana ukiona mtu anatokea anasema mimi ni nabii, au akajiita yeye ni mtume au ni mchungaji au ni mwalimu whatever, vile vile anavyoona yeye kujiita. Sasa utawezeje kujua huyu ni wa kweli au huyu ni wa uongo? Na ni sababu gani imepelekea pia kufumuka kwa hili fumuko la manabii? Ukiangalia zaidi kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Yoeli 2 nadhani kwenye mstari wa 28 kitu kama hicho, kuna kitu ambacho utakiona pale, kipindi ambacho Mungu anasema siku za mwisho atamwaga roho wake, na roho wake ile watoto watatabiri, wazee wataota ndoto na maono na vitu vingine vingi. Hichi ni kipindi, mimi naweza nikasema ni kipindi cha mwisho. Kwa mtu ambaye ananitazama sasa hivi, hiki ni kipindi cha mwisho, na wakati wowote au muda wowote huyu yule ambaye aliyetufanya sisi tukaokolewa na tukaifanya kazi yake anaweza akarudi. Na sasa kitu gani ambacho naweza nikasema kwamba kimewafanya watumishi wengi sana kuwepo siku hizi kipindi hiki cha mwisho? Hii ni kitu ambacho maandiko pia yalishasema Kwamba kutakuwepo na manabii wa ukweli na kutakuwepo na manabii wa uongo. Sasa katika manabii wa ukweli au manabii wa uongo, mtu unawezeje kuwajua? Hapo ndipo sasa naomba mtu ambaye ananisikiliza kwenye social media pia katika platform mbalimbali aweze kuelewa hii kitu. Tumekuwa tunashindwa kujua kwamba mimi binafsi ninapoenda mahali ninawezaje kujua huyu ni mtumishi wa kweli au ni mtumishi wa uongo? Kwa sababu siku hizi naye shetani ametengeneza naye watumishi wa uongo wapo wengi sana, nao wanajiita ni manabii, wanajiita wachungaji, wamejiita mitume na tunawaona. Na sasa unaweza ukaangalia hapa kwamba ili wimbi limekuwa kubwa sana tena kwenye kipindi hususan kwenye hii miaka kuanzia kwenye 2000 mpaka 2023 hapa tulipofikia, kwamba limekuwa na fumuko kubwa sana. Sasa kitu kimoja ambacho naweza nikamsaidia huyu ambaye ananitazama muda huu, cha kwanza, pointi ya kwanza ambayo kabisa anaweza akaishika na itamsaidia pia katika kujua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Cha kwanza, mtu pia binafsi unabidi uwe ni mtu ambaye wa kulijua neno la Mungu. Itaweza kukusaidia kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kukwambia hiki ni cha kweli, hiki ni cha uongo ni yule mwenyewe ambaye Mungu ambaye amewaumba hao watu. Na je, huyo Mungu anawezaje kukuambia kwamba huyu ni wa kweli, huyu ni wa uongo kama haujakaa katika misingi ya neno lake? Kwa sababu Biblia inasema hivi, mkikaa kwa wingi ndani yangu na neno langu likikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote. Maana ya kuomba lolote, maana yake una uwezo pia wa kuomba Mungu akufungue macho na kuweza kujua kwamba watumishi wa kweli wako vipi na watumishi wa uongo wako vipi. Japo huu mfumuko umekuwa mkubwa sana kipindi hichi, na watu wanatakiwa wawe macho na wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu shetani yupo kazini kwenye kuhakikisha kwamba anaharibu kazi ya Mungu vile anavyoweza. Ndio maana utakuta kuna watu wengine unasikia tuma mtumishi huyu kafanya hivi, mtumishi huyu kafanya hivi, kuna jambo fulani limeendelea, mtumishi hivi na hivi. Hiyo yote ni mbinu ya shetani ambayo anaitumia katika kuhakikisha anaharibu kazi ya Mungu, kwa sababu sidhani kama leo hii mtu akisikia taarifa za manabii mbaya kama ataendelea bado kutafuta manabii au ataendelea kutafuta mitume, maana yake yeye mwenyewe pia ataona hapana, siwezi nikaendelea kuwatafuta kwa sababu nimesikia kuna mtumishi fulani amefanya jambo hili, amefanya jambo hili, amefanya jambo hili. Lakini si kwamba wa kweli hawapo. No, wa kweli wapo na wanaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana, ila sasa wanakuja kuharibiwa na kundi kubwa la watumishi ambao wao hawana wito wa aina yoyote wa kimungu ndani yao, lakini wameibuka tu kwa sababu cha kwanza wengine wanaangalia maslahi, wengine anaamini kwamba mimi nikifungua kanisa nitapata waumini, nitapata sadaka, lakini utumishi ni zaidi ya hivyo. Yani hivyo ambavyo watu wanaviangalia hususan sadaka na vitu vingine ni zaidi ya hivyo. Na mtu yote ambaye ukitaka kugundua kwamba ameitwa, pia angalia na mienendo ya mtu. Biblia inasemaje? Anasema mtawatambuaje? Anasema matendo. Matendo ya mtu pia yanaweza yakawa ni sababu ya kumtambulisha yeye ni wa Mungu au sio wa Mungu, kwa sababu wengine wamejivika katika kivuli cha kujifanya ni mwanakondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, na wamekuwa wakifanya kazi ya Mungu katika malengo tofauti. Wapo watumishi wengi sana ambao si wengine hatuwezi tukawaorozesha, lakini ninachoweza kukusaidia kwamba wewe mtazamaji ambao unanitazama muda huu ni kuweza kugundua namna gani ambayo inaweza kukusaidia wewe binafsi kumtambua mtumishi wa kweli na mtumishi wa uongo. Hiyo kitu ni pointi ya muhimu sana kwa mtu ambaye ananisikiliza muda huu. Yeah.
Katika hili ninaamini nimetosheka zaidi. Nimetosheka, lakini bado sikumaliza maswali ya kwangu, na maswali haya huenda pia hata yule ambaye anayetutazama kupitia CMB Bright TV huenda alikuwa anajiuliza. Kupitia ongezeko hili la manabii wa uongo wamekwenda sasa kuwajaza waumini kwamba kufanya ibada nyingi sana kanisani na kuto kufanya kazi, huenda Mungu akajibu kupitia ibada zenu, Mungu akaleta riziki kupitia ibada zenu. Hii sasa inanipelekea kuona kwa nini sasa watu wanaweka muda mwingi kwenye ibada na kuto kufanya kazi. Sasa leo nilipokuja hapa nikaona hapana, ili nalo lazima tuliweke sawa. Wanaamini vipi kwenye kuomba muda mrefu na kukesha makanisani na kuacha kufanya kazi? Ni kweli Mungu atatenda kupitia ibada zao kuliko kuomba huku akiwa anajishughulisha na kazi?
Kwanza ni swali zuri sana umeliuliza, na pia ni kati ya miongoni mwa maswali ambayo si wewe binafsi uko nayo, pia na watu wengine pia wamekuwa wakijiuliza hivi. Kwa nadhani kwa majibu haya yatakusaidia kwako pia na mtu ambaye anatazama sasa hivi muda huu. Unajua Kuokoka au kusema kwamba nimempokea Kristo haimaanishi kwamba usifanye kazi. Unaweza ukawa katika kundi la watu wengi sana ambao wanamtafuta Mungu sana. Siku moja nilishawahi kusema nikasema, tupo makanisani tunamtafuta Mungu na tunamuomba Mungu ili Mungu atubariki. Sasa swali linakuja, atubarikie kwenye vitu gani? Ukiangalia kwenye maandiko, Bible inasema nitabariki, Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Maanake kusema nitabariki kazi ya mikono yako, maanake it means kwamba anahitaji pia huyu mtu atoke aende akafanye kazi, asikae tu bure kwamba aishie kuomba, aishie hivi. No, anatamani kumuona mtu anatoka anaenda kufanya kazi. Mungu huwa anabariki kazi ya mikono ya mtu, huwa abariki maombi ya mtu. Hii naomba nirudie, mtazamaji ambao unanitazama muda huu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, habariki maombi yako. Au kwa lugha nyingine naweza nikakurahisishia kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono ya muombaji. It means licha ya kwamba utaishia kuomba tu, no, usiishie kuomba. Maana yake unahitaji kutoka na kwenda kufanya kazi. Biblia inasemaje? Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, na haikuishia hapo. Ikasema tafuteni. Tafuteni manake kuna muda wa kuomba na kuna muda wa kutafuta. Sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu. Nikwambie hii kitu inaweza ikakutafakarisha sana na ukasema mtumishi ana maana gani? Maombi unayoomba kanisani, muda ambao unautumia sana kwenye kuomba kanisani hauwezi ukakupatia wewe hela. Naomba nirudie hivi. Maombi unayoomba kanisani au goti unalopiga kanisani haliwezi likakupatia wewe hela. Goti unalopiga kanisani, maombi unayoomba kanisani yatakupatia nguvu ya Mungu, au kwa lugha ambayo siku hizi imezoeleka, upako. Na ule upako ndio utaenda kuutumia kwenye biashara, utaenda kuutumia kwenye kazi, ili kazi ile ianze kukupa hela. Mtazamaji, nadhani hii kitu ikuingie sana. Yaani usije ukaja ukafika mahali ukaanza kudanganyika. Goti unalopiga kanisani haliwezi likakupatia wewe fedha, bali litakupatia upako, nguvu ya Mungu itakayokusaidia wewe katika kufanya biashara yako yaanze kukupa hela. Sasa tumekuwa na watu ambao vice versa. Na Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, akasema tafuteni. Sasa watu vile vya kutafuta wamekaa chini wanaomba. Kitu ambacho kimekuwa kikiwaharibu watu wengi sana. Na watu wengine wamekuwa wakienda mbali wakiamini kwamba mimi nikishinda tu kanisani muda wote Mungu atafanya. So sawa, atafanya, lakini atafanya na wewe kupitia kitu gani? Atakubariki wewe kupitia kitu gani? Lazima uwe na source ya era ambayo Mungu anaenda kubariki pale. Ndio maana alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Maana yake anatamani kukuona wewe ukifanya kazi, anatamani kukuona wewe ukijishughulisha, alafu yeye Mungu anaenda kuachilia baraka katika ile shughuli unayoifanya. Usiishie kuomba tu. Ndio maana sasa ndio pale tunarudi mwanzo katika swala zima la manabii, ambao unakuta kuna watu wengine wachungaji, manabii wanawaambia tu watu, we kaa kanisani tu omba. Mfano mzuri, kulikuwa kuna hili dimbwi la zani juzi Kenya hapa. Kulikuwa kuna hii mtumishi ambaye ameibuka amesema watu wafunge mpaka wafe. Sasa nadhani mifano hai inaonekana kama hivyo. Mtu mwingine ambaye ungekuwa una ufahamu mzuri, usingeweza mtu kufanya kitu ambacho kwa sababu tu mtumishi amekwambia ufunge mpaka ufe, Yesu ukifa ndio utaenda mbinguni. Jamani, hii kitu kwanza nikanushe, ni kitu cha uongo sana, kwa sababu imekuwa watu wengi sana pia wanaweza kujiuliza, imekuwaje mtumishi anasema vile, imekuwaje mtumishi anasema hivi. Unajua tukishindwa kukaa vizuri katika neno, ndio tutakuwa tunapotoshwa na watu wengi. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nini maana ya kusema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Maana kuna wakati inafikia ambapo akili yako na ufahamu wako vikiwa ndani ya Kristo, maana Yesu huyu ataweza kukuambia no, hiki ambacho unachoambiwa na mtumishi wako sicho. Na watu waache kuwafuata watumishi, watu wamfuate Yesu ambaye mahali pale wamemuona akifanya. Shida ni kwamba watu wamekuwa wakiwaamini sana watumishi kuliko kumwamini Mungu, kiasi cha kwamba wakiamini Mungu mtumishi, basi huyu ndio Mungu wetu, kitu ambacho hakipo. Ndio maana unakuta kuna watu wengine ambao wako wengine kuna hii ya juzi nayo huko huko Kenya, nadhani Kenya kuna wimbi sana la vitu hivi, anajiita Yesu, sio Yesu wa wapi. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje sasa huyu Yesu. Sasa hii kitu ndio inajaribu kuharibu taswira mzima ya Kristo na kanisa pia. Ndio kwa mpaka kuonekana kwamba watumishi wa uongo pia nao wapo, ambao hawapo katika kweli ya Mungu, ambao wanapotosha watu. Lakini mimi nikwambie wewe mtazamaji ambao unanitazama muda huu, watumishi wa Mungu wa kweli wapo, na wapo wanaoifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu pasipokuwa na mawaa wala shida ya aina yoyote. Kwa hiyo ukitokea mtu anakwambia usifanye kazi wewe Kesha tu kanisani, omba tu, huyu anakudanganya. Wewe ukimaliza kufanya mkesha wako, asubuhi ikifika, tengeneza muda wa kwenda kufanya kazi ili Mungu akubariki kupitia kazi ya mikono yako. Usiweke tu mazingira ya kusema kwamba nimuombe sana, nimuombe sana. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ananisimulia, hii ni story ya muda kidogo ya miaka kama 90, kulitokea na wimbi ambalo kwamba kuna watumishi walisema kwamba Yesu anakaribia kurudi. Muona, kwa hiyo acheni msifanye kazi, nendeni milimani mkamsubirie. Kweli kulitokea na wimbi kubwa sana, watu wengi wakawa wameacha vitu, wao wafanye kazi, wanasema Yesu anarudi. Sasa hii kitu ndio ile pale kukosa maarifa. Tunasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maanake maarifa yatakusaidia. Okay, fine. Huyu ambaye anasema anarudi, na hichi ninachoambiwa, je, kina uhusiano gani? Manake unahitaji neno likusaidie wewe kwenye kuweza kuelewa. Okay, mimi kama ninaambiwa niache kufanya kazi, ni kitu gani kitanilisha? Ni kitu gani mimi naweza nikafaidika nacho? Petro alimuuliza Yesu, alisema tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Akaambiwa duniani 100%, mbinguni uzima wa milele. Manake kwamba katika asilimia ya hapa duniani, asilimia hiyo unaipataje? Unaipata katika kufanya kazi, kwenye kujishughulisha, kwenye biashara. Hauwezi ukasema umekuja kanisani, okay, sadaka utatoa na nini? Kwa sababu Bible inasema usije nyumbani mwake mikono mitupu. Lazima uwe na kitu ambacho utasema Mungu, mimi ninaacha kama alama yangu kwako. Na haufanyi kazi, maana hauwezi ukapata kipato ambacho kitakusaidia wewe kupata sadaka ya kutoa kanisani. Sasa lazima uende ukafanye kazi. Kwenye kazi hiyo Mungu anaenda kuibariki, utapata fedha. Hizo fedha ndio unaweza kufanya maendeleo, na nyingine utasema hii acha sasa nimkumbuke Mungu wangu kwenye jambo hili na hili. Kwa hiyo hii kitu nadhani mtazamaji wewe unanitazama, uielewe kwa kina sana. Usijaribu ukadanganyika kwa lugha hiyo ya kusema ukae tu kanisani usifanye kazi, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. No. Ukiona umemaliza ibada au umemaliza maombi, umemaliza mkesha, nenda kwenye kapu lako. Mimi naweza nikasema kazi au biashara ni kapu la Mungu kuachilia baraka zake. Kapu kivipi? Ukiangalia katika maandiko, tukiingia katika Biblia, kuna mtu mmoja tunaona naye ambaye alikuwa ni mama mmoja, alikuwa na watoto wake na mume wake alifariki, na mume alikuwa na madeni. Sasa ukija kuangalia kwa kawaida walikuwa wanasema kama umeshindwa kulipa, maana na mume wako amefariki, watoto sasa wanachukuliwa wanaenda kuwa kama wanafanyishwa kuwa watumwa mahali au kwa yule mtu ambaye alikuwa anamdai. Kwa hiyo ikafika kipindi yule mama anapitia changamoto ngumu sana. Akaenda kwa mtumishi mmoja anaitwa Nabii Elisha. Nabii Elisha akamwambia, akasema okay, kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Akasema kiukweli nilipo ninadaiwa na watoto wangu wanatamani kuchukuliwa mateka kwenda sehemu. Sasa unawezaje kunisaidia mtumishi wa Mungu? Elisha alichomuuliza cha kwanza, alimwambia una nini? Yule mama hakusita, akasema mimi nina mafuta. Akamwambia okay, una mafuta. Akasema basi, akasema kateke vyombo ndani mwako, ama kisufuria, sio nini, yote vyombo. Akasema na kama ukiona vitoshi, nenda kaazime na kwa majirani zako ili vyombo viwe vingi. Alafu Elisha akamwambia nenda kachukue chupa ya mafuta, anza kumimina kwenye vile vyombo. Ukiangalia cha kwanza, chupa ya mafuta ni ndogo, lakini cha ajabu chupa ya mafuta ile ilienda kujaza vyombo vyote. Tafsiri yake nini? Manake ili Mungu pia afanye kwenye maisha yako lazima uwe na chombo. Kama yule mama angekosa chombo ambacho cha kuwekea mafuta yale, manake Mungu asingeweza kufanya kwenye maisha ya mtu. Sasa wewe ambao unanitazama muda huu, embu hata kama unatamani sana Mungu afanye, yuko hivi. Kuna watu wengine labda anazungumza naye muda huu hajapata kazi au hana mtaji wa kusema afanye biashara. Na mtu kuna swali hilo anajiuliza, anasema mtumishi, sasa nakuja kwa mimi ambaye bado kazi sijapata au sina mtaji wa kuweza kufanya biashara. Iko hivi, Mungu huwa anawabariki watu wa namna hiyo. Ndio maana nasema kuna Mungu anakubariki, anakupatia kazi. Sasa unapopatiwa kazi, usiwe ni mvivu wa kufanya kazi. Maana lazima wewe uchukue hatua ya kwenda kufanya kazi. Naomba nieleweke hiyo mtazamaji unayeniangalia. Yaani Mungu anakupatia kazi, na anapokupatia kazi usiwe mvivu katika kuifanya kazi. Maanake baraka zako zitatokana na hiyo kazi, baraka zako zitatokana na hiyo biashara, biashara yako itaweza kukupatia wewe faida. Lakini usiseme kwamba mimi nipo kanisani tu, ninaomba na Mungu atafanya, ninaomba na Mungu ataenda. No. Hatujawahi kuona mahali popote ambapo kwenye kanisa wameomba hela zikaanza kushuka kutoka mbinguni. Hapana. Maanake watu waliomba, mwisho wa siku wakatoka wakaenda kufanya kazi, na ile kazi ilianza kuwapatia Fedha. Nadhani nimelijibu vizuri na mtazamaji utaweza kukamata hiyo kitu, itakusaidia pia kwenye maisha yako. Hivyo.
Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha nauliza yale yote ambayo huwa nayasikia mtaani nayaleta hapa kwa mtumishi tuweze kupata majibu. La mwisho katika hili sasa nataka tuweke sawa hapa. Tumeona moja ya vitu ambavyo vinaendelea mtaani na nusu hii taarifa ni ya kweli kabisa, nusu hii kitu iende kuvunja ndoa baada ya mwanadada mmoja kujiwekea katika bajeti anayopewa na mume wake. Kuna fedha nyingine anabanabana ili Jumapili aende kanisani anunue mafuta kwa sababu ya kutumia. Mimi nataka uniambie tofauti ya upako na mafuta. Kama hakuna utofauti, kuna ukaribu gani? Yaani kati ya mafuta na upako, kwa sababu tunaona mafuta ya upako, lakini huenda ni mafuta ni mafuta, upako ni upako. Sasa mimi nataka utuweke sawa hapo, kuna ukaribu gani kati ya mafuta na upako?
Ni swali zuri sana na umeuliza swali moja ambalo kiukweli sikutegemea kama ungeweza kuuliza, lakini yote yote ni katika kuhakikisha tunapata maarifa na kupata majibu sahihi ambayo yataweza kumsaidia huyu mtazamaji ambaye anatazama muda huu. Umejua kumekuwa na wimbi kubwa sana la mafuta ya upako, maji ya upako, vitambaa vya upako, chumvi ya upako. Kuna uhusiano gani sana na hivi vitu ambavyo vinaendelea sana kwenye makanisa mengi na hususan kwenye haya makanisa ambayo binafsi, naweza kusema makanisa binafsi, private, ambayo mtu amefungua huduma yake, ameita hivi, ameita hivi, ameweka mafuta ya upako, maji ya upako. Labda niseme kitu kimoja, mafuta ya upako au maji ya upako sio vitu vibaya, ila inapokuwa kwamba sasa kuna wakati imeshafanyika kama ni kitu kimoja endelevu sana. Unajua Mungu anapokupa maono juu ya jambo fulani, mwandishi, kwamba unatakiwa labda kuna mtu amekuja kwenye kanisa au amekuja kanisani au kuna Jumapili moja ambayo wewe binafsi Mungu amekupa maono kwamba okay fine, siku hii wewe mtumishi ombea maji, na kupitia ile maji nguvu ya Mungu itakaa mule na itaenda kufungua watu wengi sana. Sasa watu wanapoona wanapofanya hivi, kuna wengi sana walianza mwanzoni hawakuwa katika nia endelevu, walianza mwanzo katika nia ya kusaidia watu. Mwisho wa siku okay, wakaona sasa hii ndio kitu ambacho kama kinatuingizia hela au kinatupaisha sana kwa watu wengine, imeshakuwa sasa ni kama endelevu kwenye makanisa au katika huduma mbalimbali. Lakini lengo mwanzoni unakuta mtu sio hivyo. Sasa haya mafuta yamekuwa nao pia yanalemaza watu wengi sana. Yanalemaza kivipi? Kwa sababu kumekuwa kuna wimbi kubwa ambalo watu wanashindwa kuomba, wanashindwa kumtafuta Mungu, wanashindwa kujifunza neno kwa sababu wakitegemea kuna mafuta. Yaani yeye usiku hahitaji kuomba, anachukua mafuta tu, aba anajipaka, analala. Sijui unaelewana vizuri. Hahitaji kuomba, hahitaji kumtafuta Mungu. Yeye anaenda kanisani, anachukua maji, anamwagia kwenye biashara yake, anakaa kimya. Lakini hahitaji yeye kuomba. Na hii kitu imekuwa sasa ndio inatengeneza ile picha kamili ya kwamba sasa hizi ni siku za mwisho na hivi vitu vinatokea. Sasa unakuta mtu labda mtumishi amepewa hayo maono na Mungu kwa ajili ya muda fulani tu. Baada ya hapo aendelee na kazi ya Mungu tofauti na vile ambavyo maji na mafuta alivyoelekezwa mwanzo. Sasa yule mtumishi kwa sababu ameshaona majibu yamekuwa ni mengi kwa watu waliotumia maji au mafuta ya upako, yamewasaidia. Sasa anaona okay fine, hii naweza nikafanya kama ni endelevu katika huduma yangu. Sasa watu wamekuwa wakifuata maji ya upako, wamefuata mafuta ya upako, wameacha kumfuata Mungu. Na wamekuwa wakitengeneza mazingira ambayo sasa hata Mungu pia napo inakuwa ni ngumu sana kueleweka katika huduma hizi, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa. Wanasema sasa mafuta upako, mawimbi huyu yanaibuka, chumvi ya upako, hii maji ya upako, huyu mara kitambaa cha upako. Sasa watu waelewe kipi, waache kipi. Iko hivi inayofanya kazi pia. Cha kwanza naomba niweke hii sawa. Katika haya maji au mafuta, sio mafuta wala yale maji. Inayofanya kazi ni ile nguvu ya Mungu ambayo inakaa kwenye ile vitu. Sasa inafanyaje kazi? Mtumishi anavoombea vile au mtumishi anavyoachilia upako katika yale mafuta au maji, ule upako ndio unaenda kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Sasa isiwe ni endelevu. Naomba nieleweke hii kitu.
Tunachokosea waumini au wewe mtu ambaye unanitazama muda huu, imekuwa sasa kitu ni kama endelevu. Mwisho wa siku sasa tumeacha kumtukuza Mungu, tumeanza kuyatukuza mafuta. Mtu mwingine unamkuta kabisa na kushuhudia anasema, yani mimi ninashukuru sana mafuta haya yamenisaidia, na sio Mungu. Hapo Mungu tena hatajwi. Nashukuru sana haya maji yamenisaidia, na sio Mungu. Sasa lazima hawa watumishi ambao wana huu utaratibu waeleweshe hao watu kwamba jamani, hichi kitu kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi, msikibebe katika tafsiri mbaya. Msikibebe katika tafsiri ambayo kitawafanya pia watu wengine waanze kujiuliza maswali mengi. Kulikoni, mbona hivi, mbona hivi? Unakuta ibada ya mafuta, ibada ya chumvi, ibada ya sijui ya maji upako, ibada ya nini, mara keki, mara vitambaa, vitu vingi sana. Lakini mimi naomba niweke, ndio maana toka mwanzo nikasema hii sio mbaya kama ikitumika kama maono kwamba okay, Mungu ameniongoza kwa Jumapili hii nifanye hichi, na sio Jumapili endelevu zote. Sasa unakuta wengine imeshafanya kama ni endelevu kwamba kila Jumapili, na wengine sasa imefika wakati wamefika mbali sana na kuanza kuuza. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanasema, ngoja nikanunue mafuta ya upako, ngoja nikanunue maji ya upako, ngoja nikanunue kitambaa cha upako kitanisaidia. Sasa ndipo pasipo napokuelewa ndo tunakutanaga na watumishi wa uongo ambao wao wanatumiwa na shetani. Unajua kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Iko hivyo, wewe mtazamaji, naomba unisikilize muda huu. Itakusaidia sana hii. Kwa shetani kuna miujiza na kwa Mungu kuna miujiza. Shetani anaweza akafanya miujiza ambayo ikamshawishi mtu na akaona kama ni Mungu amefanya, lakini si Mungu, ni shetani amefanya. Ndio maana tukiangalia kipindi ambacho cha Musa, Mungu ameongea na Musa, amemtuma kwa ajili ya kwenda kuokoa wana wa Israeli. Alipofika kule kwa Farao, Musa akatupa fimbo yake chini na ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Lakini cha ajabu, Farao alicheka sana, akawaita waganga wake, na wao wale waganga wakatupa ile fimbo, fimbo zao nao zikageuka kuwa nyoka. Tafsiri nini? Maana yake kwamba Farao alikuwa anajaribu kumwambia Musa kwamba wewe ambacho nyie mnacho na sisi pia tunacho. Sasa hapa ndipo watu wengi wanashindwa kuelewa, kutofautisha, okay, sasa hiki ni cha Mungu au hiki sio cha Mungu, hiki hivi, hiki hivi. Mwingine ameshaanza kuona kama ni biashara kwake. Hawezi akasema kwamba mimi kama nimeamua Mungu ameniambia hivi, basi nifanye katika kutaka kuwasaidia watu. Unakuta mtu anakwambia chupa naiuza hii 100,000, chupa ya mafuta nauza 200,000, aba mafuta haya au maji haya nauza shilingi 50,000. Sasa ile imekuwa watu wengine wameshafanyika kama ni biashara, ndio hao wa uongo wengine sasa wameibuka wengi sana. Lakini hii kitu mwanzoni ilikuwa ni nzuri katika kuwasaidia watumishi Mungu anapoachilia maono na katika kwenda kufanya kazi yake, lakini imekuwa tafsiri tofauti sasa kipindi hichi ambapo sasa watu wengi au watumishi wengine ambao wameibuka nao ni waongo, nao wanakuja na mafuta ya upako, maji ya upako na wauzia watu. Na sasa hawa wanatumia wengine nguvu zingine tofauti na nguvu za Mungu. Kuna mtu mwingine tu ameibuka naye ni mtumishi, anasema mimi nina maji ya upako na mafuta ya upako, lakini watu pasipo kuelewa haya yametoka wapi, haya maji yametoka wapi, haya mafuta yametoka wapi, eh? Wengine ni mafuta ambao wanatoa huko kwenye nguvu zao za giza, wamekuja katika kuyaleta huko kwenye njia ya kanisa, kwa sababu kitu ambacho watu wengi hawakielewi, shetani siku hizi ameingia kwenye makanisa. Ndio maana watumishi wameibuka waongo na wanatengeneza mazingira haya ya maji ya upako, mafuta ya upako. Lakini hichi kitu mwanzoni kilikuwa kinaenda vizuri sana, kilikuwa kinawasaidia watu katika njia ya maono ambayo Mungu amemuonyesha mtu, okay fine, mimi nimekuongoza kwa Jumapili hii. Sasa siku hizi imekuwa ni kama biashara. Kwa mtazamaji, wewe unanitazama muda huu, usibebwe na hili wimbi, usipagawe sana kuona kwamba okay, kuna mahali nimesikia mafuta ya upako, subiri niende ndo Mungu mtafute Mungu. Mungu ukimpata umepata kila kitu. Sasa ni hiyo tu.
La mwisho sasa ambalo linakwenda kuhitimisha mazungumzo yetu haya ambayo tunayazungumza hapa, mimi binafsi nataka kuelewa tu utaratibu wa Kristo, utaratibu na mwongozo wa Biblia ulikuja kutenganisha, yani umekuja na niseme matawi kwamba hawa wajiite hivi, hawa wajiite hivi, au Mkristo yoyote anaruhusiwa kusali kanisa lolote. Si kama unanielewa? Kwa mimi ninavyofahamu, nilitamani iwe hivyo kwamba ibada imekukuta huko Iringa, kuna kanisa tofauti na lile ambalo ulikuwa unasali wakati uko Dodoma. Biblia inakuruhusu wewe kusali kwenye lile kanisa ambalo ni tofauti na lile la kwako ambalo liko Dodoma.
Mimi naweza nikalijibu hili swali kwa namna hii. Huduma au naweza nikasema makanisa ni mengi kwanza pia, ila Before ya kuwa na makanisa ambayo tuko nayo sasa hivi, kulikuwa kuna makanisa mama, ambao makanisa mama ni yale makanisa ambayo yatoka miaka na miaka, ambao ukizungumzia Roma, ukizungumzia Moravian, ukizungumzia KKT, sio Anglikana, vitu yani makanisa mengi sana ambayo yalikuwepo toka mwanzo. Sasa tunaita makanisa mama, ambayo haya ndani mwake yakaja kuzaa makanisa haya ambayo yako kwa siku hizi, huduma hizi ministry ambazo tuko nazo. Ila sasa hii kitu imejengeka sasa kwa tafsiri mbaya. Kwa sababu gani? Kumekuwa na madhehebu ambayo yanakataza waumini wao kwenda kusali mahali fulani. Yani viongozi wa dini wa kanisa hilo, wa dhehebu hilo au wa huduma hiyo, wanawakataza waumini wao kwamba hakuna kwenda kusali mahali fulani, labda mahali fulani iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mimi naweza nikasema kwa upande mmoja walikuwa sahihi, lakini upande mwingine hawako sahihi. Nitaanzia wako sahihi kivipi? Wako sahihi kwa sababu moja. Pia napo kuingia kwenye kila kanisa usilolijua, wakati mwingine ndio pale tunaingia kwenye makanisa ambayo kuna watumishi ambao hawamtumikii Mungu, wanamtumikia shetani, lakini kwa kivuli cha kanisa. Sio naelewa vizuri, ni wako vizuri hivyo, wanawaokoa kwa design hiyo. Lakini sasa naweza nikasema upande mwingine mbaya ni upi? Ni ule pande ambao kwa sababu kuna wakati mwingine mtu ametoka hapa, ameenda Mbeya, ameenda Shinyanga, ameenda wapi, na kule anatamani sana kupata huduma ya kiroho. Unapomzuia kwamba usiende kusali sehemu nyingine, kwa sababu wakati mwingine hilo kanisa ambalo alikuwa anasali yeye alipo huko, manake lazima atafute mbadala wake ili Jumapili hiyo yeye apate huduma ya kiroho. Sasa unawezaje labda kusema kwa Jumapili hiyo kupata huduma ya kiroho? Manake sasa huyo mtu lazima awe macho. Wanachotakiwa watumishi kuwasaidia ni kuwafundisha waumini wao neno. Neno lile litawasaidia kuweza kuelewa hapa ninaweza nikasali, hapa naweza nisisali. Sio tunaona vizuri, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo mtu ataingia zitamsaidia na sehemu zingine hazitomsaidia. Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kukuongoza? Ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu anawezaje kukuongoza kama wewe hauna neno la Mungu ndani yako? Kwa sababu neno la Mungu ndio litakusaidia kujua okay fine, mimi ninaweza nikaingia katika huduma hii na nikasali na nikapokea na nikajifunza neno na nikaendelea na ratiba zingine. Sasa watu wamekuwa wengine wamekalishwa kwao, anaweza akatoka huku. Mfano, hii ni huduma ya Jesus Life Church. Maanake kama anaenda Shinyanga, sisi kule hatujafungua. Maanake yule nimemtengenezea muumini wangu kutoenda kanisani kwa muda mrefu ambao atakuwepo huko. Maanake kama haendi kanisani, maanake pia anapo kiroho anakuwa yuko vizuri, adui ni rahisi kumshambulia. Mambo yake mengine unakuta kama alikuwa anamtegemea sana Mungu, unakuta sasa kanisani haendi. So ushauri wangu ni kwamba inatakiwa watu pia wapewe elimu. Okay, unaenda huko kuna huduma labda hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Okay, muombe Mungu. Bwana, okay Mungu, nimeona labda sawa hujaenda Jumapili, lakini umeshapata taarifa kwamba katika mazingira hayo kuna kanisa hili na kanisa hili. Hebu muombe Mungu ili Mungu akuongoze ni sehemu gani ambayo unaweza ukaingia na ukamwabudu Mungu wa kweli na atakusaidia kwenye maisha yako, kuliko kuvamia vamia, na hapo utavamia sehemu zingine ambazo sizo. Mwisho wa siku sasa unarudi kwa mtumishi wako ambaye mwanzoni ulikuwa unasali, unarudi sasa na matatizo ambayo umetoka nayo kwenye huduma nyingine au kwenye kanisa lingine. Kwa ni hivyo, nadhani hii kitu imeeleweka sana.
Kuna ambao wanatufuatilia sasa hivi na wanatamani kuja kufuatilia ibada hapa, kuja kushiriki na nyinyi katika ibada mbalimbali za Life Church kutoka hapa Kibaha maili moja, wanafikaje?
Kwa watu ambao wako Kibaha hii kwanza, nikianzia na Kibaha hii, sehemu Kitoni unaweza ukashukia Mali Asili au Njueni. Hivyo ni vituo vile ambavyo ni maarufu sana. Unaweza ukishuka tu, na uzuri huduma haiko mbali na stendi. Kwa hiyo ukiulizia tu bwana uwanja wa Nyuki, boda boda yoyote wanapafahamu, watakuleta mpaka hapa. Na kwa watu ambao wanatokea labda Dar es Salaam, sehemu ambayo kituo ambacho nadhani wengi kinaweza kikatoa hapo na kuwaleta hapa ni Mbezi. So kama mtu huko mahali popote pale, wewe tafuta magari ya Mbezi, Mbezi ya Kimara. Ukishafika pale Mbezi kuna magari ya kuja huku Kibaha, ulizia tu, watu watakuonyesha magari ya Kibaha. Shuka kituo ambacho kinaitwa Mali Asili au Njueni, kitakufikisha watu. Ukifika tu pale ukiulizia bodaboda yoyote kwamba bwana nataka kuelekea Mali Asili, nataka kuelekea Jesus Life Church au uwanja wa Nyuki, unaweza kupafikia hapa vizuri tu.
Lakini kuna wale ambao pia wanapenda kumfuatilia au wanapenda kukufuatilia moja ya yale ambayo mazungumzo yako unayoyatoa katika ibada zako kupitia mitandao yako ya kijamii, hawa pia wanakupataje?
Kwa mitandao ya kijamii ningeanza na Instagram. Instagram napatikana kwa jina la Prophet TJ, ambalo ni kifupi T ni Thomas J Jafari, Prophet TJ, na huku Facebook ninapatikana kwa jina la Thomas Jafar. Thomas Jafar. Hivyo.
Bana, niendelee kukushukuru wewe mtazamaji wa CMB Bright TV. Tumezungumza mengi na mtumishi wa Mungu Bwana Thomas Jafari kutoka hapa Kibaha, na umeelewa moja ya yale ambayo ameyajibu. Mimi nimeondoka na lile la kukesha makanisani, kuomba na kutokuacha kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana kukatengwa muda wa ibada na muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi, lakini pia tumuombe Mungu abariki kwenye zile kazi ambazo tunazifanya, lakini tusiamini tu kwamba bila kazi Mungu huenda akashusha baraka, alafu baraka ndo zikaanza kukutafutia kazi, kitu ambacho ni kigumu kidogo kukipata. Lakini kingine pia ambacho amepita hapa mtumishi kutuweka sawa ni wewe kutumia akili kuendelea kusoma Biblia vizuri, kufundishwa neno. Unaweza ukapata picha ya kuelewa kulia wapi, kushoto wapi, alafu ukamshukuru Mungu kwa kweli zaidi. Hii hapa ni CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, Instagram package leo tuko kiimani zaidi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.